Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tuko na Carrymastory bwana, ameweza kumponda kweli kweli Diamond. Sasa Diamond bwana ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram na katika pozi fulani hivi la kinyamwezi, au sio? Sasa Carrymastory design kama hajapenda lile pozi na akasema kwamba legend, ushakuwa mtu mzima baba, kuna mapozi waachie watoto wakina Harmonize. Unaona, sasa baada ya kuandika hivyo kwamba mapozi mengine ya Diamond ambayo asivyo anayafanya design kama umri wake auruhusu, kwamba umri wake umeshaenda, kwa hiyo kuna mapozi mengine inabidi akubali tu awaachie wakina Harmonize. Huyu hapa sema kwamba Harmonize aachiwe, anatakiwa apige kazi, eti aachiwe. Diamond yeye aliachiwa na nani kipindi anaanza? Anasema kwamba wabongo bwana, kila siku Diamond aachie na wengine nafasi, utadhani yeye ndo kashika riziki zao. Anasema kwamba kwenye mikono yake, anasema kwamba apambane kama Diamond alivyopambana mwanzo hadi akatoboa. Sio mnataka Diamond aache mziki. Sisi wa Afrika bwana, akili zetu za kichawi mno. Pambaneni kama mnataka kuwa kama Diamond, sio mtake yeye awaachie mziki. Anasema kwamba na ataimba mpaka umri wa Bi Kidude, nyie kufeni kwa wivu. Unaona, kwa hiyo hapa design kama pia kaweza kukasirishwa na kitendo cha Carrymastory kusema kwamba eti Diamond amwachie Harmonize. Kwa hiyo hapa akakasirishwa kwamba Diamond amwachie Harmonize kivipi? Afanye kazi mpaka aje na yeye awe kama Diamond, sio kwamba eti Diamond aache ili wengine sijui waweze kunyanyuka, tadhani yeye ndo kawashikilia riziki zao. Kuna huyu hapa anasema kwamba afu nyie amjajua kwa nini Carrymastory anaposti kwamba kaposti. Ukiona Carrymastory kaposti picha ya Diamond akaipenda, kwani Carrymastory hajui kwamba ajui korosho kibaya hajui korosho kibaya nyie. Anasema kwamba ameshaona anaposti picha ya Harmonize. Carrymastory ni mbaguzi sana. Huyu ana maana ya kwamba eti Carrymastory kimuona ameposti picha ya Diamond basi jua kaipenda, kwa sababu hajawahi hata siku moja kuposti picha ya Harmonize, lakini mbona anaposti. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba na ndo maana bara hili lilitakiwa sana na watu weupe kwa sababu tunawalakini. Eti hilo neno Afrika ni jina ambalo tulikuwa na wakoloni likimaanisha giza. Sasa kwamba ndo haya mambo yake sasa. Watu wake wengi roho zao ni za kichawi na ndo wako nazo, na roho hizo ndo maana hata wakifunikwa, hata kama wakifanikiwa ni ngumu sana. Hata kama wakifanikiwa ni ngumu sana sijui kufanikisha na wenzao, kwa sababu kwamba as if Diamond ndo kashika mziki. Hasa kwamba ni hawajiamini mpaka wamtake eti yeye aache mziki. Jamani kweli. Hasa kwamba da si wapambane naye tu hivyo hivyo. Hasa kwamba aibu sana. Kwa hiyo wao hawawezi mpaka Diamond aache mziki. Such madness. Na akiimba mpaka mzee sasa itakuwaje? Do other people need maombi? Hasa kwamba kwa kweli, maana they are at level of the best stupidity. Huyu ana maana ya kwamba hili bara bwana la Afrika design kama ni bara fulani hivi ambalo wanaamini kwamba Afrika maana yake ni giza. Watu wake wana roho za walakini, wana roho za kichawi chawi. Kwamba bwana ndio maana hata kutoboa inakuwa ni ngumu, kwa sababu watu wana roho mbaya. Sasa wanataka watu Diamond aache mziki eti ili wao wengine waweze kutoboa, kitu ambacho watu wengi wameweza kukipinga, au sio? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba afu nyie mnajua kwa nini? Okay, nimeshaisoma kwa sababu kwamba pesa kidogo tu ushaanza kucategorize mapozi ya kitoto na ya kikubwa. Hebu kwenda bwana. Kwa sababu kwamba wewe unampenda sana Diamond, one day utapata taarifa, tutapata taarifa kwamba tayari una mtoto wa Diamond. Wanamcheka Carrymastory. Si unajua tena bwana anamtania kwamba Carrymastory anampenda Diamond, Carrymastory hawezi kukaa bila kumzungumzia Diamond nini na vitu kama vile. Kwa sababu kwamba sura kama ngumi ya Tyson. Huyu anamcheka nani? Anamcheka Diamond pia. Kuna sasa kwamba Alivyochetua mdomo sasa. Sasa kwamba hivi wewe uonagi wasanii wengine wa kuwaposti kila siku Diamond tu jamani? Unajua CarryMastory ni moja kati ya mtu ambaye anamshabikia Diamond, lakini kwa upande mwingine, yaani anamshabikia Diamond kwa upande wa kumkashifu, kwa upande wa kumpondea, lakini ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana Diamond. Mimi naamini hilo kwamba CarryMastory ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana Diamond, sema tu ushabiki wake upo katika upande wa pili, yaani ushabiki wake ni wa kumponda, unaona, lakini hawezi kukaa siku bila kumposti Diamond. Huyu hapa anasema kwamba ndo ulivyo wewe bila kumchokoza huyu mtu, unaona kama peji yako sijui itakosa followers. Kwa sasa kwamba kumbe bado una bifu la kunyimwa kazi Wasafi kama official DJ wao. Huyu hapa anasema kwamba kumbe bado una bifu la kunyimwa kazi Wasafi kama official DJ wao. Kwa sasa kwamba jamani, mimi ni mtoto unatangaza tangazo kwa sasa kwamba kwani Diamond na Konde Boy wanapishana nini? Mwacheni Simba baba lao bwana, au sio? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? We bila Diamond account yako haina followers, sema tu unamkubali. Kwa sasa kwamba Harmonize ana utoto gani bwana? Kuna sasa kwamba omba Mungu aendelee kumweka miaka mingi, maana siku Diamond hayupo utakufa njaa. Diamond ndio chakula chako, bila yeye usingekuwa hata hapo ulipo. Kwa sasa kwamba Harmonize ni mzee pia asiye kwamba Harmonize ni mzee pia asiwachiwe, achana na Simba tu, ako sawa bwana. Huyu hapa ana maana kwamba Harmonize pia mbona kashazeeka, ni legend pia, kwa asiachiwe naye, labda akiwa waachiwa kina Ibra kwa sio. Kwa sasa kwamba atamwachia vipi na wakati hawezi kuweka pozi kama hizi? Kila mtu abaki na identity yake bwana. Kwa sasa kwamba mwache Simba wetu. Kwa sasa kwamba jamani, mbona mnapenda kukuza wenzenu? Kwani huyu Mondi kamzidi miaka mingapi? Kamzidi miaka 10 huyu Harmonize. Sasa kwamba hiyo ni miaka 3 ndio mikubwa. Ila kwenu kila siku mna miaka 21, wenzenu mnaongezea miaka. Huyu ana maana ya kwamba kwani Harmonize na Diamond wanapishana umri kiasi gani? So wanapishana miaka 3. Lakini Harmonize ni wa 95, Diamond ni wa 89. Kwa hiyo kuna miaka kama 6 pale. Lakini huyu hapa anasema kwamba yani nyie ndo hamkuagi. Nyie ndo kila siku miaka 21 wenzenu zinaongezeka au mnawaongezea, lakini nyie mnabakiza pale pale. Kwa sasa kwamba wewe Mondi ndo Tanzania nzima bwana. Kuna sasa kwamba wewe naye unampromote Mondi kwa kumpiga vijembe. Kwa sasa kwamba utu uzima una cheti chake kwani cha kliniki. Kuna sasa kwamba unasema Diamond ni mtu mzima, una cheti chake cha kliniki. Kuna sema kwamba mtu mzima hiyo kwio ulimzalia ulimzaa wewe. E bwana, weka comment yako chini hapo na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.